Anza na majina yako kisha ueleze mtazamaji wetu unaitwa nani, umetokea wapi, kisha tuweze kusonga mbele.
Sawa, mimi naitwa Christine Mwangecho na kwenye mtandao wananiita Tina G. Na hiyo G ni nilikuwa najiita Tina Gideon, but baadaye wakati nilipoolewa na mume wangu anaitwa Granton bado ikawa G. Sasa watu wakatoa Gideon wakawa wananiita Tina G. Na naifurahia hiyo jina, lakini majina yangu kamili naitwa Christine Mwangecho na ni mke wa Granton Maganga.
Mhm, mhm,
Kwangu ni Kasigau Bungule.
mhm,
Hapo ndio nyumbani kwangu, nimeolewa hapo na Mungu ametubariki na mtoto wetu mmoja mrembo sana.
mhm.
Na pia nimelelewa Wundanyi, lakini maisha yangu ni Kasigau. Na ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo ametupatia na zile baraka ambazo anaendelea kutupatia kama jamii.
Oh. Mhm.
Naam.
Kwa hivyo umezaliwa Wundanyi, ukalelewa Wundanyi kidogo, kisha ukaolewa Kasigau.
Ya, kisha nikaolewa Kasigau.
Okay.
So kwangu ni Kasigau.
Ah, na tunapoanza kipindi ni kwamba wewe umejitokeza waziwazi kwa wenyeji kwamba ungetaka uwe women rep.
Yes.
Kwa nini?
Yes, ya, nimejitokeza kabisa na kwangu nataka nichukue kama wito ndani ya moyo wangu. Sababu kuna mambo ambayo naona yanahitaji nguvu zaidi na yanahitaji kupewa kipaumbele, na kwa kutaja pengine jambo la kwanza ambalo limenisukuma sana ni haya mambo haswa ya dhuluma za kijinsia.
Mhm.
Watoto wetu wengi wanadhulumiwa lakini hawapati haki kwa sababu wengi ni maskini. Nimezungumzia hili swala mara nyingi nikisema kwamba umaskini unachangia sana dhuluma za kijinsia. Lakini mtoto anapodhulumiwa na ni mtoto wa maskini, unapata hata kupata nauli ya kwenda kotini. Na Taita Taveta tuko na koti tatu peke yake.
Mhm, mhm,
So koti hiyo ya Taveta na Wundanyi na ya Voi. Sasa una imagine hapa Voi mtu atoke maybe Kasigau, atoke maybe huko Ngolia Ward, atoke Makina, anakuja kotini Voi na inahitaji nauli.
mhm,
Hawana mfuko wote ambao unawasimamia kuhakikishia kwamba mtoto anaweza pata haki. Iwapo atakosa nauli, na kesi zetu kotini zinachukua muda mrefu sana.
mhm,
Mtoto kuja kupata haki inaweza chukua zaidi ya miaka 2 ama 3 ndio waje kupata haki, na wengine wanachokea njiani hawaendi kotini. Kwa hivyo ile mimi imenisukuma, natamani pia ni Mwenyezi Mungu akinijalia nipate nafasi ya kuingia kwenye bunge la kitaifa, basi tuweze kusukuma azma ya bunge ya koti mashinani.
mhm, mhm,
Wacha vile walileta Huduma Center, watu wanapata hizo huduma pale nyanjani na saa zingine wanazipeleka mpaka vijijini, basi hata koti pia walete mashinani ili kesi ziwe zinatajwa, kwa sababu maeneo ambayo yameathirika zaidi kulingana na county government, wale ambao wametoa hiyo report, Kasigau nyumbani kwangu tumeathirika zaidi.
mhm, mhm,
Ukienda Mwatate sehemu za Mgeno pale pia wameathirika zaidi.
mhm.
Ukienda Wundanyi mahali inaitwa Kishushe wameathirika sana, na ukienda mahali inaitwa Marungu, hii Marungu ambayo iko Mwanda Mghange pia wameathirika sana.
Ehe.
Unapata ni mahali ambapo pana ukame, mahali ambapo watu hawana uwezo mwingi, ndio kesi kama hizi zinatokea.
Mhm. Mm, zinatokea.
Na tunataka tuondoe ule uzamani kwamba mtoto akifanyiwa hivyo ati watu wanaketi chini ya kinyumbani.
Mnaongea kinyumbani. Mm.
Hiyo hatuwezi kukubali, maanake ni maisha ya mtoto yameharibiwa.
Mhm. Mhm.
So niko na hilo tamanio na tuweze kusukuma hiyo, tuhakikishe kwamba watoto wanasimamiwa mpaka hizi kesi zifike mwisho.
Zifike mwisho.
Na najua tukiifuatilia, tukiweka watu uoga, watu wataanza kuogopa. Wacha waone watoto wetu kama kituo cha polisi. Mtoto akiwa under 18 ujue kwamba ukimfikia huyu mtoto pia unahatarisha maisha yako.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa sababu ukifungwa zaidi ya miaka 30 kuna kitu utafanya kweli? Si maisha imeishia hapo.
Mm. Mm. Mm.
So wacha tuweke uoga kabisa, watu waheshimu watoto wetu, tusiwakatize maisha yao.
Mhm. Mhm.
Yes, so hiyo ni ajenda yangu ya kwanza.
Ndio ajenda ya kwanza, na tuseme katika hiyo ya ajenda unafikiria kwamba wale wazee nasikia huwa mara nyingine wanahusiana na machifu, wanahusiana na watu majirani kuficha, na pengine kuna wakati mwingine nasikia wazazi hupewa milungula na ambao wamefanya hivyo visa ili waweze kunyamaza. Vitu kama hizo utachukua hatua gani kwa kifupi?
Vitu kama hizo mimi kwanza sitakubali zitokee, kwa sababu tuko na hawa wamama wanajiita sauti ya wanawake.
Ya wanawake.
Kusema ule ukweli, hawa mama huwa wanang'ang'ana sana, lakini wakati kesi imefika kotini Pia wao hawa kina mama wanatusaidia kesi zifike kotini, lakini hawana mfuko wowote wa kuwawezesha angalau waweze kusukuma yule mtoto maybe kwenda kotini kila siku.
Mhm.
So unapata wao wakiifikisha, ikishafika kotini wao wanajiondoa, maanake wanajua imeshafika kotini.
Wanaachilia.
So wakiiachilia, family nao inatake advantage kwa sababu inajua huyu hata kotini hawezi kwenda. Kwetu pale Apewe kitu pale Kasigau kwetu, mtu anapewa mbuzi, anaambiwa "Ah, kuja bwana, tutakupatia mbuzi yako."
Inabidi apewe kitu.
Sasa mama anaangalia hii kwenda Voi kila siku na sina nauli, ukienda kesho ni kesi kutajwa, ni kesi kutajwa, inakuja kusikizwa baada ya muda mrefu.
Na mbuzi.
So unapata yule mzazi anaona afadhali nipate hii mbuzi yangu, lakini huyu mtoto maisha yanaharibika.
Hiyo mbuzi yake.
So hiyo hatuwezi kukubali, tutasaidiana na machifu wetu, na siku hizi serikali imeleta uongozi mpaka mashinani. Serikali of course kuna nyumba kumi. Hawa nyumba kumi wanahitaji kufanyiwa wakuwe enlightened, waelewe kile kinaendelea. Na nikiwa na hiyo nafasi nitakuwa na sauti pia, tunaweza kuja tuketi na wananchi na tuelewane kwamba hakuna kesi ambayo tutakubali ifichwe na yes, wa kaunti ya Taita Taveta hatutakubali kesi yoyote inyamaziwe chini ya maji ati watu wameketi wamekubaliana kama jamii.
Kwa area yetu.
Wananchi hawawezi wakakubali. Bora tu tuwape nguvu hawa nyumba kumi, tuwapatie nguvu, machifu tuwahakikishie kwamba mkileta hii kesi lazima iende mpaka mwisho. Wakati tumewahakikishia hivyo na wakati serikali imetusaidia nikisukuma hiyo ajenda ya kuleta koti mashinani na ifaulu, basi itakuwa rahisi zaidi pia kwa machifu wetu kujua kwamba hii kesi inaendelea namna gani, imefanyika vipi na
Vipi?
wamekubaliana namna gani, na tuhakikisha kwamba mtoto amepata haki, kwa sababu kufikia sasa najua wananchi wanaelewa mtoto akidhulumiwa, hata wengi wanampeleka hospitali hata kabla, si kama zamani mtoto anabakwa unakuja shtuka sijui alishaoga alifanyiwa nini, but siku hizi watu wanaelewa.
Anapimwa.
So ile wanahitaji tu ni support kidogo, na machifu wetu, kina mama wetu hawa nyumba kumi, tuwatie moyo kwamba wanapochukua ile kesi pale kijijini na kuileta kotini, basi mimi kama mama nichukue hiyo kesi nihakikishe kwamba inaenda na mtoto anapata haki, na pia mtoto tumtoe katika yale mazingira.
Inasonga mbele.
Unajua yale makosa ambayo yanafanyika Taita Taveta, unapata mtoto alibakwa lakini bado anakaa hapo hapo. So unapata hapa kwetu Taita Taveta, unapata mtu akirudi nyumbani anaambiwa yani kokunda buyo ufungo, kokunda nde ufungo, you get my point.
Oh.
So mtoto pia anakuwa traumatized, anaona we nikitaja anaona nikiendelea na hii kesi naambiwa sijui nitashikwa na laana za wajomba, naambiwa nikitaja babangu italeta maneno, baba yetu atafungwa.
Yeah. Kila siku anakutana na Yeah.
So kesi kama hiyo ikitokea, na nataka nimshukuru mtangulizi wangu Mama Haika kwa sababu amejenga rescue center na imekamilika kabisa, tunangoja hicho kufunguliwa rasmi.
Oh. Hapa Taita Taveta imejengwa upande gani?
Yes, Mama Haika imejengwa iko Bura pale na ameikamilisha hiyo rescue center ambayo itatusaidia.
Ah.
Jambo kama hilo likitokea, basi huyu mtoto tumtoe hapo kwa familia, kwa sababu hizi dhuluma mara nyingi zinatokea ni familia, inatokea kwa familia.
Anapelekwa pale.
Unapata mtoto amebakwa aidha na mjombake na hata mababu pia, hata baba, unapata aidha ni baba mdogo ama ni nani, but somebody close to the family ndio anafanyia hawa watoto unyama. But ikifanyiwa hivyo na tumtoe awe hawezi kuonana na familia, na tunahakikisha kwamba mtoto ako sawa, anaendelea na masomo yake, basi hiyo kesi inaweza kwenda vizuri na mtoto apate haki. So hiyo rescue center itatusaidia, na namshukuru Mama Haika kwa sababu ya hiyo nafasi.
Ni kweli. Kwa hivyo amekuachia kitu ambacho utaweza sema kwamba iwapo utaingia utatumia kile ile facility kuleta wale watoto pale na waweze kupata maisha yao.
Yes, ile rescue center tutawaweka pale yes.
Kuna ajenda nyingine watu husema wanafanya nyingi tu, wewe yako niyo na inaonekana ni kubwa. Nyingine pengine kwa kifupi ni gani ambayo ukiingia unafikiria utaianza mapema na kuweza kuisongesha mbele?
Kwanza ile nataka nifanye ni kuleta huu uongozi wa kina mama mashinani, na tuje tuelewane, kwa sababu kuna familia nyingi ambazo zina umaskini ambayo na mfuko wa mama county of course huwa hauna pesa nyingi sana kulinganisha na za wale viongozi wengine, lakini ile ambayo iko basi tuketi na wananchi tukubaliane wanataka nini.
Viongozi wengine.
Wakisema tusomeshe watoto badala ya kuwapatia sijui nini, ama wakisema tusomeshe watoto basi tutasomesha watoto. Mimi nitatamani wananchi tukienda tukiketi tukielewana, basi wananchi wao waseme wanataka kina nani wasomeshwe, na hiyo pesa kidogo ambayo itakuwa, basi tuwaeleze kwamba basi tafadhali hii pesa tunaomba nyinyi muamue Tutasomesha watoto ama mnataka mfanyiwe nini?
Ama tutafanya nini? Mhm.
Lakini mimi ningetamani sana tusomeshe watoto, mtoto akimaliza form 4 mwenye amepita vizuri tumpeleke mbele, anasoma, anaenda mpaka university.
Anapelekwa mbele, anasonga. Mhm.
Tutakuwa tumeempower hiyo family, tutakuwa tumewainua huyo mwanafunzi, tutakuwa tumemwezesha na tutakuwa tumewezesha jamii nzima, kwa sababu wale ambao walipata scholarships na wakasoma, unapata anabadilisha maisha.
Mhm.
Elimu inabadilisha, inatengenezea mtu maisha.
Ni kweli. Mm.
So mimi natamani elimu niipatie kipaumbele sana.
Na kuna sehemu zingine unakwenda unaambia kuhusu elimu, kwa vile eneo hilo watu hawajasoma, hawaoni haja ya elimu. Utakuwa ukitumia vigezo gani kuona kwamba hawa lazima wakubali elimu, na vile unasema elimu inabadilisha?
Yes, nafikiria kufikia sasa hauwezi ukapata eti maeneo ati 100% watu hawajasoma.
Mm. Mhm. Mhm.
Lazima hata kama utapata watu wengi sana hawajaenda shule, kama wakiwa wengi sana maybe ni 70%.
Mhm. Yeah.
But hii the 30% tunaweza chukua wale ambao wamesoma tuwaambie, mnaona huyu ni daktari sasa kwa sababu ya elimu.
Mhm.
So tunawabadilisha ile mentality.
Elimu. Mhm.
Tunaambia si mnaona huyu walikuwa maskini lakini amejengea wazazi wake kwa sababu alisoma na akawa daktari, kwa sababu alisoma akawa mwalimu, kwa sababu alisoma akawa wakili, ndio maana amewezesha jamii yake.
Mm. Mm, mm.
So tukiwasaidia kwa mifano na waone kwamba ni kweli kumbe elimu inaweza kubadilisha watoto, basi waanze kuona ile imani ya elimu.
Mhm.
Na mahali ambapo kuna umaskini mwingi, ukiwapatia nafasi uambie, semeni zile familia hazijasomesha watoto, basi tuwasaidie. Mtoto akipita awe na matumaini, ajue kwamba mimi nikimaliza shule najua nitapata nafasi ya kwenda high school na nitaenda mpaka university.
Mhm. Mhm.
Tukiwahakikishia, mimi najua watasoma.
Mhm. Oh.
Na hiyo ndio inaweza ikabadilisha maisha ya watu wetu, inaweza ikatumalizia umaskini, inaweza ikatusaidia kufungua watu macho na jamii ziinuke polepole.
Mhm. Mhm. Kuna mengi ambayo viongozi wa awali walisema. Kuna yule women rep wa kwanza, kuna yule wa pili na kuna hivi sasa wewe. Ni kipi unafikiria kikubwa sana ambacho utaongezea kwa wengine?
Mimi ni kuleta public participation kwa wananchi ya woman rep nilete na wananchi wa yes, wananchi wao waamue wao, kwa sababu unajua hii pesa ni ushuru wa wananchi, na ikija kwa sababu ni ushuru wa wananchi, mwananchi ana haki ya kusema kile ambacho anataka kufanyiwa na hiyo pesa.
Kwa wananchi, kwa wananchi vijijini? Mhm. Yeah. Anataka kufanyiwa.
But ikija na tuje tuambie basi kila wadi, kwa sababu kufikia sasa ni milioni 28 ambazo zinakuja kwa ofisi ya woman rep.
Mhm. Mhm.
Sasa tukija tukikubaliana, tukizigawanya kwa ward level na tuambie kila wadi kuna pesa hiki kiasi, mnataka tufanye nini kama wadi,
Ni milioni 28 za kaunti nzima ama za sub county?
kaunti mzima. Kaunti is 28 million.
28 million.
Yes.
Ah, si pesa nyingi hasa hata hivyo, lakini zikitumika vizuri zinaweza fanya vizuri.
Si pesa nyingi, ni pesa kidogo, lakini inaweza fanya jambo, inaweza badilisha maisha ya walemavu wao, mpaka tuwasaidie, kwa sababu kufikia sasa, kwa sababu mtu mlemavu, aidha kuna walemavu kwa kuzaliwa na kuna mwingine unaendelea na shughuli zako kawaida.
Mhm. Mhm.
Wengine wanakwambia, ai, mimi niliambiwa sitapata manake niko na nafuu, mimi niliambiwa siwezi kupata kwa sababu kuna vile natembea. But kuna wale wengine ambao wanapata na ameidhinishwa kwamba huyu ni mlemavu na wanahitaji msaada wetu.
Mm.
So hiyo mpaka tuwasaidie, tuwasukume. Mwenyezi Mungu akinijalia, basi kwa ofisi tuweke meza ambayo inaweza kuwasaidia wajiandikishe kwa urahisi na tuhakikishe kwamba wanaingia kwa national system na wanasaidiwa kupata mapato ambayo walemavu wanapaswa kupata na imepitishwa katika katiba yetu ya nchi ya Kenya.
Ah, naam. Kwa hivyo Endelea.
Na yes, na lingine of course ni kuwawezesha walemavu waweze kupata hizi tenders, kwa sababu wengi kuanza ndio inakuwa ngumu, sababu unapata tenda inakuwa advertised ni ya walemavu, but unapata mtu ambaye ako na uwezo wake ndio anaenda kufanya hiyo tenda, kwa sababu huyu mlemavu hana pesa ya kuanzia. But Hana. Ukiwawezesha, hana pesa ya kuanzia, kuna vile wako na kampuni but pesa ya kuanzia hawana.
Mhm.
Lakini tukiwapa pesa ya kuwawezesha, tuwaambie kwamba hii basi wacha iwasaidie mwanze kufanya hizi tenda za walemavu, tutakuwa tumewasaidia, tutakuwa tunaweza kuwapatia nguvu.
Mhm. Naam, asante sana kwa hayo, lakini kabla tujamaliza, unaweza ukampatia mwanamke yeyote ndani ya Taita Taveta neno lako la mwisho, pengine wakati kutatangazwa hizi kampeni utajitokezaje na pengine utawafikiaje tukimalizia?
Kampeni rasmi itaanza mwaka ujao, nafikiri Februari hapo, kwa wale ambao wataenda kwenye mchujo.
Mhm.
Kwa hivyo tunangoja bunge ikivunjwa rasmi, basi tutaweza kuingia mashinani na nitawafikia, nitazindua kampeni yangu rasmi na nitakuwa natembea mashinani, nitakuwa nawaeleza sera zangu kina mama.
Mhm.
Kuna wale ambao wako na vikundi tayari na wanafanya miradi. Ningetamani sana tuwaletee watu ambao wanaelewa haya mambo na tuweze kuwafanyia training Wale ambao pengine wanafanya miradi ya kufuga kuku, basi wafanyiwe training. Wale ambao wanafanya miradi pengine, kuna wengine niliona mahali wanatengeneza chakula ya ng'ombe, wanatengeneza chakula ya kuku. So watu kama hao tukiwaletea watu ambao wameweza zaidi ama watu ambao wako na uzoefu katika hiyo sekta, basi tutaweza kuwasaidia kuwafungua macho na ili vikundi zao ziendelee kukua zaidi. Otherwise, ajenda yangu kuu ni kuwezesha wananchi, kuwezesha vijana, kuwezesha kina mama.
Naam, asante Christine kwa mengi, na ni kwamba wewe mama ambaye uko pale unapoweka kura yako kwa Christine, pengine anasema kwamba itakuwa na faida kuliko wakati mwingine wote. Pia amekuahidi kwamba iwapo unafanya biashara atakusaidia, atakuletea afisa wa nyanjani kuweza kukutana na wewe na kukusaidia. Asante Christine kwa mengi na kila la heri katika kampeni hizi zako za kuwa Women Rep wa Taita Taveta.
Asante sana. Asante sana. Thank you so much.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Thank you. Amina.
Amen. Asante.
Amina.
Thank you.